Bi Hadija anasemaje?
Mambo ya kuwa mtoto tena yuko kwa mume anaambia stahimili, stahimili, go, astahimili, go, stahimili. Mimi mambo ya kumfundisha mwanangu astahimili sitaki.
Sasa kungu ndo kashasema.
Astahimili kwa raha, astahimili kwa dhoruba ndogo ndogo, mumewe anaumwa, asimtupe, asimuache kwa sababu mume wangu anaumwa.
Ehe. Ehe. Eh. Eh.
Mumewe kipato kimeshuka, astahimili.
Eh. Ndiyo.
Mumewe ana kuna matatizo labda mengine ya familia, astahimili.
Astahimili. Eh.
Lakini nguu stahimili sitaki mwanangu. Kungu atakuja mfundisha mwanangu mambo ya kustahimili hayo, namfukuza kama simjui kwa vijibwa. Sitaki.
Utaki eh.
Nguu leo kesho, kesho nguu kesho jicho hana, kesho kutwa mkono hana. Nilikuwa nikistahimili kwa sababu nini?
Eh.
Mwanamume ana pesa, sio ana nini, sitaki.
Sasa lakini Bi Hadija, vitabu vya dini vinasema kuvumiliana kwa shida na raha.
Kuvumiliana kwa shida na raha wanazosema mashehe.
Eh.
Na ukiwa umefuatilia wiki hii yote mashehe wanasema mambo ya ndoa, jinsi wanawake wanatakiwa watunzwe, wanawake wanatakiwa raha, mwanamke akinuna abembelezwe, na kama mkwe wangu alivyosema sasampa muhimu.
Eh. Eh. Wapewe sasampa. Ndio.
Umpe sasampa kama unazo, kama una hicho kitu kidogo 20,000 basi gawaneni, mpe 10 mkeo, 10 nawe fanya mambo yako.
Eh. Eh.
Hiyo hiyo, sio lazima uwe tajiri.
Eh.
Sasampa muhimu.
Sasampa.
Sasa kama ukumpa sasampa wewe atapewa na nani?
Ndio sasa sasampa uvumilivu kwenye ndoa mama.
Sasampa uvumilivu.
Eh.
Sasampa nakubali uvumilivu kwenye ndoa. Ugonjwa nakubali uvumilivu kwenye ndoa. Maana mumeo anaweza kupata na ugonjwa wa stroke, usimkimbie.
Ndio.
Hangaika naye mpaka Mwenyezi Mungu anapofikisha.
Mm.
Mumeo alikuwa na sasampa, ikatokezea bahati mbaya akafeli.
Katembo.
Usimkimbie, hangaika
Mm.
Toa mtuko yangu.
naye mumeo kwa sababu mmetoka mbali.
Ni kweli. Ndio.
Mumeo alikuwa ana dharura ndogo ndogo,
Maji ya 500 ndugu yangu, leo imenikauka.
Eh.
usimkimbie. Lakini